Kipekee kabisa naomba nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Bwana Abdulmajid Nsekela, kwanza kwa kunialika kuja kushiriki katika mbio hizi, lakini naupongeza uongozi mzima wa benki ya CRDB, wanahisa, bodi ya wakurugenzi, wadhamini na wafanyakazi na wadau wote waliohusika kuandaa tukio hili. Nawashukuru kwa dhati kwa kuandaa hizi mbio ambazo sasa ni mwaka wa tatu mfululizo zinafanyika kwa mafanikio makubwa. Nimependa sana kuona Watanzania wengi pamoja na wageni marafiki zetu wakijitokeza kuchangia watoto wetu ili waweze kupata huduma ya upasuaji wa moyo kupitia ushiriki wenu kwenye CRDB Marathon. Hivi sasa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete inaweza kuhudumia watoto 250 hadi 300 kwa mwaka, ambayo ni sawa na 10% tu ya mahitaji yote ya nchi kwa mwaka. Gharama za upasuaji kuhudumia mtoto mmoja ni kati ya shilingi milioni 2 hadi shilingi milioni 11, ikitegemea na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo mtakubaliana nami kuwa gharama hizi ni za juu sana kwa Mtanzania wa kawaida. Na kwa takwimu zilizopo mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu 2022, hospitali imekuwa na wagonjwa takriban 750 ambao walihitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo wa moyo. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kiasi gani fedha hizi mnazochangia zinahitajika sana. Nimefurahishwa pia na uamuzi wa CRDB Bank kutumia marathon ya mwaka huu kuchangisha fedha kwa ajili ya akina mama wenye ujauzito hatarishi ili waweze kupata huduma stahiki katika hospitali yetu ya CCBRT. Ijapokuwa kwa sasa hatuna takwimu maalum kuonyesha idadi ya wanawake wenye ujauzito hatarishi, lakini sisi wote ni mashahidi. Kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na uhitaji mkubwa wa huduma ya dharura kwa mama wajawazito katika kipindi cha ujauzito au wakati wa kujifungua. Tumeshuhudia kina mama wengi na watoto wakipoteza maisha kutokana na mimba hatarishi. Na changamoto kubwa kwenye upatikanaji wa huduma hii ni upungufu wa wataalamu wenye sifa stahiki katika ngazi zote nchini, lakini hasa huduma za afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo michango yenu itaokoa maisha ya kina mama wengi pamoja na watoto wao. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mbio hizi zinatupatia nafasi nyingine upande wetu wa serikali kushirikiana na wadau, taasisi na sekta binafsi kutafuta suluhisho la changamoto mbalimbali kuhusu upatikanaji wa huduma za jamii katika nchi yetu. Na benki ya CRDB imekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma za fedha na misaada ya kijamii. Kwa hiyo mbali na kutengeneza fursa za ajira, biashara na ujasiriamali, kupitia mbio hizi benki ya CRDB imeweza kutoa shilingi bilioni 1 kusaidia wananchi wa kipato cha chini kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini pia fedha hizo zimewezesha uanzishwaji wa kituo cha kisasa cha taarifa na huduma kwa wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini pia fedha hizo zimetumika katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu kupitia ile kampeni nzuri ya Pendezesha Tanzania. Tunawapongeza sana sana benki ya CRDB pamoja na wachangiaji wote kwa jitihada hizi njema. Ndugu wananchi, mazoezi ya mwili ni muhimu sana kwa afya njema. Aidha, maendeleo ya nchi yanahitaji nguvu kazi yenye afya njema. Hata hivyo, Watanzania wengi na hasa sisi tunaoishi mijini tunakabiliwa na hali ya uzito uliozidi.
Na inasikitisha kuona vijana wengi siku hizi wanapoteza maisha kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari na shinikizo la damu, magonjwa ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha, ulaji usiofaa na kutofanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ninafurahi kupitia mbio hizi CRDB mnaelimisha Watanzania juu ya kutunza afya, uwepo wa magonjwa yasiyoambukizwa, jinsi ya kuyatambua na kujikinga pale inapowezekana na upatikanaji wa tiba. Na ninawasihi sana hata baada ya leo muendelee kuhimiza Watanzania wote kuishi maisha yanayofuata misingi ya afya bora, kuendelea kufanya mazoezi pamoja na kuwa na bima ya afya. Lakini pia napenda kuwasihi Watanzania wenzangu, utaratibu wa kufanya mazoezi iwe ni wa kudumu kwa kila mmoja ili tujiepushe na maradhi na pia kujipunguzia sisi wenyewe pamoja na serikali mzigo mkubwa wa gharama za matibabu ya magonjwa yanayoweza kuepukika kwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Ndugu wananchi, uamuzi wa benki ya CRDB kusajili kimataifa ni mzuri sana kwa sababu sasa unatupatia fursa kwa wanariadha kufikia muda wa kukimbia unaotambulika kimataifa na kuwawezesha kushiriki mbio za kimataifa. Kwa hiyo ni uamuzi ambao una faida nyingi ikiwemo kusaidia kuziba hilo ombwe lililokuwepo katika tasnia ya michezo. Kwa tunawashukuru tena CRDB na kuwapongeza. Kupitia mbio hizi sasa tutaungana na Kili Marathon kupokea watalii wa kimichezo kutoka nchi mbalimbali, pamoja na kukimbia watapata fursa za kuona vivutio vya utalii vilivyopo katika nchi yetu, fursa za kibiashara na uwekezaji. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono na kushirikiana nanyi ili kuhakikisha hiki mlichokianzisha kinaleta tija zaidi katika tasnia ya michezo na hata kiuchumi pia. Ndugu wananchi na waheshimiwa viongozi, pamoja na mafanikio mengi tuliyopata kupitia mbio hizi za CRDB Marathon, bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaikumba jamii yetu, na naomba nitumie fursa hii kutoa rai kwenu benki ya CRDB na taasisi nyingine za kifedha, wadau wa maendeleo, taasisi za umma na sekta binafsi, kusaidiana na serikali kupambana na changamoto zifuatazo. Jambo la kwanza ambalo ningependa nisisitize ni kuhusu lishe. Kufanya mazoezi ni jambo jema, lakini haitoshi. Ni lazima pia kula chakula bora na cha kutosha chenye virutubisho ambavyo ni msingi wa afya njema. Lakini kiuhalisia, hali ya afya na lishe miongoni mwa Watanzania na hasa baadhi ya akina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 bado sio ya kuridhisha. Na hii ina maana kuwa tusipochukua hatua, baada ya miaka kadhaa tutakuwa na taifa ambalo lina nguvu kazi ya watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri na tija ndogo katika kazi za aina zote. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwenu, benki ya CRDB, mabenki mengine na taasisi mbalimbali nchini kusaidiana na serikali kutoa elimu ya lishe kwa jamii pamoja na kuhamasisha kufanya mazoezi kama tulivyofanya hivi leo. Jambo la pili, pamoja na ajenda nzuri sana ambayo mmeitekeleza katika kipindi cha miaka hii mitatu, hebu naomba niongeze ajenda nyingine. Ningependa mtupie pia jicho kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Nikushukuru sana Makamu wa Rais kwa kukubali kuja kuongoza CRDB Marathon.
Uongozi ni kuwa karibu na shughuli za watu. Ulifanya jambo kubwa sana.
Tuna marathon sasa kwenye wizara yetu zaidi ya 100 kwa mwaka mzima zinaendelea kufanya kazi. Tunaomba tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba agizo hili la kuhakikisha Watanzania wanafanya mazoezi tutaendelea kulitekeleza kwa bidii.
Ikiwa benki kiongozi nchini Tanzania, benki ya CRDB inatambua kuwa ina wajibu wa kushiriki kikamilifu katika kusaidia jitihada za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu. Kwa kutambua hili, benki yetu imeweka sera endelevu ya uwekezaji katika jamii inayoelekeza 1% ya pato letu baada ya kodi kila mwaka kuelekeza katika masuala na hasa hasa ikizingatia mazingira na uwekezaji kwa wanawake na vijana. Najivunia kwa jamii umekuwa ukiongezeka, kuzingatia kuwa faida ya benki ni vile vile imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa maendeleo ya jamii yanahitaji ushiriki wa kila mmoja, benki yetu ya CRDB iliona umuhimu wa kupanua wigo wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kuhakikisha kuwa inashirikiana na Watanzania mbalimbali katika mbio hizi ambazo zinatumika kama jukwaa shirikishi linalowezesha Watanzania wote kushiriki katika kutatua changamoto za kijamii. Kama nilivyoeleza hapa awali, misimu miwili iliyopita ilikuwa mafanikio makubwa sana. Mwaka 2020 watu zaidi ya 4,000 walishiriki na kufanikisha lengo la kukusanya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia upasuaji wa moyo kwa watoto 100 katika taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI pamoja na programu ya utunzaji wa mazingira Pendezesha Tanzania. Mwaka 2021 watu zaidi ya 5,000 walishiriki na kufanikisha lengo la kukusanya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kusaidia upasuaji wa moyo kwa watoto wengine 100 pale pale JKCI pamoja na kufanikisha ujenzi wa kituo cha mawasiliano katika taasisi ya Kansa Ocean Road. Kwa misimu miwili iliyopita tumekuwa tukijikita zaidi kwa kurejesha tabasamu kwa watoto wetu wenye matatizo ya moyo, lakini mwaka huu bila mama. Mwaka huu tumeamua kuunga mkono jitihada za hospitali ya CCBRT katika kuwezesha matibabu ya kina mama wenye ujauzito hatarishi. Aidha, fedha zitakazopatikana katika mbio hizi pia zitakwenda kusaidia uwekezaji wa kampeni ya mazingira Pendezesha Tanzania. Vile vile fedha hizo zitakwenda kusaidia kukuza utamaduni kwa kusaidia kunyanyua michezo ya resi za ngalawa kama moja ya jitihada za kukuza utamaduni wa kuvutia utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msimu huu wa tatu, benki ya CRDB kupitia CRDB Marathon, lengo letu lilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya watoto zaidi ya 100 kupata ufadhili wa huduma ya upasuaji wa moyo pale pale JKCI kwa gharama ya shilingi milioni. Nafurahi kusema na nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanariadha wote walioshiriki. Pili lilikuwa ni kuweza kufadhili wajawazito 100 wenye ujauzito hatarishi kupata huduma stahiki kwa gharama ya shilingi milioni 220. Nawashukuru sana. Ni kwamba lengo la pili limekamilika. Lengo letu la tatu tulilenga pia kuwezesha kuimarisha utamaduni wa resi ya ngalawa kule Zanzibar kwa shilingi milioni 100. Hili nalo tumefanikisha. Kipekee kabisa ni washukuru wote walioungana nasi kufanikisha malengo haya.
Ni wapongeze CRDB kwa juhudi kubwa wanazozifanya. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi mkuu, huu ni mwaka wa tatu toka marathon hizi zimeanza. Na kila mwaka marathon hizi zimeenda zikiimprove, zikiendelea kuwa na mchango mkubwa kwa jamii, hasa matibabu kwa watoto na Mama zetu. Na sisi tumekuwa washirika wakuu ama wadhamini wakuu wa marathon hizi kwa miaka yote hii mitatu, kwa sababu sera yetu ya huduma kwa jamii ama CSR policy yetu inafanana na ile ya CRDB. Tunaamini katika kurudisha kwa jamii na tunaamini kwamba tukishirikiana tunaweza kutoa mchango mkubwa zaidi kuliko tukifanya kama taasisi moja moja. Kwa hiyo tunawapongeza CRDB kwa ushirikishwaji wao wa taasisi mbalimbali katika kuwezesha hili jambo la hisani ambalo lina mchango mkubwa kwa jamii yetu inayotuzunguka. Tutaendelea na jitihada hizi na CRDB kuendelea kudhamini marathon hizi ili tuweze kutoa mchango wa kuhudumia Watanzania wenye mahitaji mbalimbali ya kiafya.